To my channel. And also press this bell icon.
Mwana michezo, karibu sana tuzungumze michezo mara baada ya kutoka visiwani Zanzibar. NASORO Yanga, safari ni kama imekuwa ngumu hivi mara baada ya dabi kumalizika na kukosa ubingwa wa kombe la Muungano. Yupo hoi taban, amechoka kweli kweli, haamini kile ambacho kimetokea. Sura yake inaonyesha tafakuri nyingi kweli kweli. NASORO Yanga, pole kwanza mzee wangu.
Kwanza asante, namshukuru Mwenyezi Mungu, ila nawapongeza Simba, wanajua kuvumilia. Kufungwa kunauma, ila Simba sisi tunawapongeza, wanajua kuvumilia, kwa sababu jana mechi ilivyoisha sijaamini macho yangu kilichotokea, lakini ndo ishatokea, tuangalie ajayo.
Sura inaonyesha tafakuri nyingi kweli kweli, ni kama hujaamini kile ambacho kimetokea visiwani Zanzibar.
Nimeamini kwa sababu mechi imeisha na Simba washapewa kombe, kwa hiyo lazima ujiamini. Na pili, mimi labda kuambia wenzangu wana Yanga, mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wa Yanga, tumefungwa mechi, hatujaonewa hata nini, makosa yetu ndiyo yaloenda kutuadhibu. Kwa hiyo sisi hapa tunaenda kuleta utofauti kati ya mashabiki sisi na mashabiki wa Simba. Sisi tumefungwa mechi, tunawapongeza, wameenda kutogea changamoto kwenda kujipanga kwa mechi ijayo. Sisi tunashukuru tumefungwa na hakuna mtu tunaenda kumlaumu. Hatuwezi kuwalaumu wachezaji wetu, hatuwezi kuwalaumu benchi la ufundi na wala hatuwezi kuwalaumu mashabiki, kwa sababu kama kukosea wote sisi tumekosea. Tukienda kama tumekosea wote, tukienda kwa upande wa mashabiki, jana mashabiki sisi tulizidiwa, wenzetu wamefika wengi kuliko sisi.
NASORO,
Sisi mashabiki jana tulizidiwa, hatukwenda wengi.
mashabiki wa Yanga mkwenda wengi uwanjani,
Ikifika wakati lazima tuongee, tusiende kuwalaumu wachezaji.
Shida ilikuwa
Kwanza tuanze kujilaumu sisi, kwa nini hatujaenda kuipigia hamasa timu yetu? Tumeenda wachache. Kama ungeangalia uwanja ni Amani, kati ya Yanga, mashabiki wa Yanga na Simba, mashabiki wa Simba walituzidi.
NASORO, tuiweke kauli sawa.
Kama uliangalia jana ni Amani, katika mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, wenzetu Simba walituzidi. Kwa hiyo kabla hatujaenda kulaumu wachezaji, kwanza tujilaumu sisi mashabiki. Tulianza kufungwa kabla ya mechi.
Mlianza kufungwa Naomba hii kauli tuirudie, tuiweke sawa sawa.
Kabla ya mechi
NASORO,
sisi mashabiki tulianza kufungwa kabla ya mechi jana, kwa sababu wachezaji wanapata hamasa baada ya mashabiki kujaa.
jana
Kwa hiyo sisi jana tulikuwa wachache kuliko mashabiki wa Simba, na hili tabia imejizoea kwa mashabiki wa Yanga. Sawa, hatuendi uwanjani, kuna hawaendi uwanjani.
hamwendi uwanjani,
Kila siku zinaonekana sura zile zile tunazoenda, si ushaelewa? Wenzetu wamejitokeza, hata ukaenda kuangalia kwenye maboti tuliosafiri, kila boti ukipanda unakuta mashabiki wa Simba wengi kuliko wa Yanga
mlizidiwa kila sehemu.
kila sehemu. Sasa utashangaa huyu shabiki wa Yanga haji uwanjani kwa nini? Timu inashinda. Simba si tushamfunga mara sita, baki tubaki, wewe bado unasubiri nyumbani. Simba tumemfunga mara sita, lakini mechi ya dabi anakuja anajaa yeye. Kwa nini? Si ushaelewa? Hapa inabidi kwanza mashabiki sisi tujilaumu kabla hujaenda kulaumu wachezaji na kabla hujaenda kumlaumu mwalimu. Kwanza tujilaumu sisi wenyewe.
NASORO, unafikiri jana shida ilikuwa ni nini kwa timu yako ya Young Africans?
Jana tumefungwa ni makosa mpira, kwa sababu kipindi cha kwanza sisi tulicheza, tulipata nafasi tukashindwa kutumia. Ndani ya dakika 45 sisi tulipata nafasi tukashindwa kutumia. Dakika ya 45 cha kipindi cha pili mpira ulihamia kwa wenzetu, walicheza nao walipata bahati, walishindwa kutumia, zikaenda kuongezwa dakika 30. Dakika 30 zimeenda kutuadhibu makosa ya mpira, hakuna kwenda kumlaumu yoyote.
Ni haki.
Haki, tumefungwa haki, haki kabisa, hakuna lawama.
Mmefungwa haki. Hakuna lawama.
Hatuwezi kwenda kumpa uongozi, hatuendi kutoa lawama kwa wachezaji, ila mimi natoa lawama kwa mashabiki.
Basi.
Hatujajaa.
NASORO,
Kama wachezaji wamechoka, nani anahamasisha wachezaji warudi kwenye mchezo? Si shabiki.
Kama haupo, yaani unaangalia kwenye TV alafu unakuja kulalamika. Twende kwanza uwanjani alafu ulalamike.
Nasoro, wanasema Simba inaendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda. Hatimaye baada ya siku nyingi sana mechi sita mmemfunga, lakini hivi sasa Simba ni kama inajipata hivi. Imetoka kupata sare ya bila kufungana dabi iliyopita, dabi hii anakukung'uta, inafika inatarajiwa kucheza dabi ya Mei 3. Ni kama Simba sasa amechoka ule uteja.
Wazalamu kuna msemo wao wanasema Mgumba sasa amepata mimba.
Eh?
Mgumba amepata mimba.
Nini ambacho unakimaanisha?
Mate anatemwa Dar es Salaam mzima.
Simba imejipata.
Mgumba amepata mimba.
Simba imejipata.
Kwa sababu shabiki wa Simba mwingine tokea apende Simba hajawahi kuiona Yanga inafungwa na Simba, ndo kaona jana. Ndo sawa sawa na Mgumba kapata mimba, mate Dar es Salaam mzima, kila tukitembea kuna mate. Mimi nawapongeza, wametufunga. Tukakae chini tukaangalie wapi tumekosea, na najua viongozi wa Yanga wakikaa chini wanarudigi na jambo.
Wanasema hii imewapa confidence kuelekea dabi ijayo. Wanasema pia huwezi ukachomoka.
Hayo maneno yao, ila mimi najua Waislamu wanakuambia alikiswaso haki. Sisi tunaenda kulipa kisasi.
Eh?
Sisi tunaenda kulipa kisasi. Hii weka wameshinda muungano, tunaenda kushinda ligi. Sasa hapo atajulikana.
Kwa mnagawana.
Hapo sasa atajulikana mjanja nani.
Mbona wanampa Simba asilimia kubwa tena kushinda dabi inayofuata?
Wao wanaompa waache wampe, kwa sababu labda nikwambie kitu rafiki yangu. Sanga TV pamoja na Bipo TV, katika siku ya wachambuzi Deiwaka waliofurahi hakuna siku kama ya jana.
Wachambuzi wamefurahi sana jana.
Deiwaka. Wachambuzi Deiwaka jana walifurahi kwa sababu kila wachambuzi, kuna wengine tokea wameanza kuchambua hawajawahi kuiona Simba inamfunga Yanga. Kwa hiyo jana wameona ndio walienda kufurahi wachambuzi. Ila watarudi kwenye hali yao.
Jana mara baada ya mchezo kumalizika, Simba ameposti anasema mtani usikate roho, hatujamalizana. Hiyo ni kauli ya mnyama Simba. Usikate roho, bado hamjamalizana.
Hata mimi najua mechi ipo kipindi cha kwanza. Mimi nasema mechi ipo kipindi cha kwanza. Cha kwanza Simba anaongoza goli moja.
Eh?
Tupo cha kwanza Simba anaongoza goli moja. Tutarudi kipindi cha pili.
Bado kipindi cha pili. Kwa bado hamjamalizana kweli.
Sisi bado hatujamaliza naye, na sisi sio milima, tutaonana.
Nasoro, umeitazama Simba mechi ambazo mmewafunga na mechi hizi ambazo tayari Simba inaanza kujipata. Wewe unasadifu kusema kwamba Simba imeimarika? Football.
Kwa baadhi ya wachezaji wapo vizuri, wanaleta ushindani kwa sababu ukiwafunga sana ndio watu wanaenda kusajili. Kwa hiyo wameenda kusajili, wamekuja mara kwanza, wamepata suluhu, wamepata nguvu ya kwenda kupambana na Yanga. Kwa nini mara kwanza tulipata suluhu? Kweli tumekuja awamu ya pili wameenda kushinda. Kwa hiyo maana yake Simba wameirudisha dabi ile iliyopita.
Ile ladha sasa inarudi.
Ladha ya dabi imerudi kwa sababu kila siku anafungwa mtu mmoja.
Ndio hiyo.
Sasa hivi na wao watapata kuongea. Sasa hivi hutomsikia shabiki wa Simba anakuambia Mangungu aondoke. Sasa hivi hutosikia shabiki wa Simba kukwambia kinywaji cha moyo kina sumu. Hutomsikia. Kwa sababu mashabiki wa Simba walikuwa na hamu Yanga ifungwe.
Kila kitu ni
Si Yanga ishafungwa. Kwa hiyo sasa hivi watakaa sawa.
Namna ambavyo tumeitazama mechi, lakini pia mambo yalikuwa yanazungumziwa mengi sana. Namna ambavyo Selemani Mwalimu lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka wanasema kitovu chake kilizikwa Simba Sports Club, na hivi sasa mnamtamani Chama tena kurudi Yanga,
Sisi hatumtamani Chama.
lakini performance yake unaizungumziaje?
Chama ni mchezaji ambaye anacheza kwenye timu moja tu, akaenda timu nyingine hawezi kucheza.
Chama,
Kwa hiyo mimi simuoni kama mchezaji wa maana, kwa sababu mchezaji wa maana ukitoka kwenye timu hiyo ukienda kwenye timu nyingine, nenda kaoneshe uwezo wako. Lakini kama mchezaji timu nyingine acheze dhidi ya timu hiyo hiyo, basi aendelee kubaki kucheza na timu hiyo hiyo.
wewe unaamini Chama ni mchezaji mzuri?
Mimi siamini. Mimi siamini.
Aliyoyafanya jana,
Angekuwa mchezaji mzuri asingetoka Morocco kurudi Tanzania.
lakini ni kama nyota yake Simba inawaka sana.
Kama nyota yake inawaka Simba acha iwake, lakini Chama mchezaji wa kawaida sana.
Selemani Mwalimu Sele Gomzi ni kama alikuja kumichora kipindi anakuja kuangalia mechi yenu na Mbeya City.
Sasa Selemani Mwalimu ukija kunizungumzia mimi, labda jana makosa yake ndio ameenda kuficha kwenye penalti. Lakini jana alichocheza Selemani Mwalimu hakuna. Kama uliona Mwamnyeto aliukosea, alikosea, alimpa assist. Baada ya kwenda kufunga kaanguka mwenyewe. Kwa hiyo Selemani Mwalimu mimi jana nimemuona bado ataendelea kuwa garasa. Ila kilichombeba Kapombe kwenda kumpa penalti, nenda akapige, kashinda, ndio kilichombeba. Kwa sababu bila penalti na Simba kama angepoteza ile mechi, basi Selemani Mwalimu angewabeba Simba kichwani.
Ungemuuliza maswali mengi.
Ya, kwa sababu katika wachezaji wa Simba aliokosa nafasi nyingi Selemani Mwalimu. Ila kwa vile watu hawaangalii ulichokosa, wanaangalia walichopata ndio wanaenda kumfagilia. Ila ipo siku wana Simba watampiga Selemani Mwalimu.
Ni wakati wa Simba kujivunia na kujidaidai.
Hichi kipindi chao kuna siku mbili za kufurahia. Baada ya kutoka hapo hawatafurahia tena.
Lakini huu ni wakati wao wa kufurahi.
Siku mbili.
Hadi kuelekea Mei 3.
Siku mbili watafurahi. Tukitoka hapo watarudi katika maisha yao waliozoea.
Ahmed Ally anajitamba na kusema yeye ni msemaji bora wa mashindano.
Msemaji bora wa mashindano maana Ahmed Ally tokea ingie Simba ndio kwanza anavaa medani ya ubingwa. Lazima atafurahi. Kuna medani gani nyingine aliyovaa?
Kwa hiyo ni kama nyota imeanza kuwaka.
Kwa hiyo Ahmed Ally lazima atafurahi, na jana Ahmed Ally hakulala.
Jana?
Ahmed Ally hakulala.
Kumbe. Kweli kwaje?
Hakulala, ndio medani ya kwanza upate utalala. Ahmed Ally hakulala, alikesha. Kwa sababu Ahmed Ally tokea azaliwe ndio mara ya kwanza jana anavaa medani ya ubingwa. Hajawahi kuvaa.
Ana haki ya kujitamba.
Ana haki ya kuimba taarabu. Yeah.
Bana, sio mimi nikushukuru sana.
Asante sana.